Ya karibu tena hapa Black Forex Group, na leo nitaenda kuelekeza kuhusiana na mambo ya msingi zaidi ambayo unatakiwa uyajue kabla hujajiunga na biashara hii ya Forex. So haya ni mambo ambayo unatakiwa uyafahamu before hujajiunga, na before nawakumbusha wale ambao pengine walikuwa wanahitaji kujiunga VIP chatroom. Leo nilitoa offer katika group la Black Forex na niliweza kuunga watu watano bure. So keep on, nifuatilie pia Instagram. Jana niliweza kutoa pia offer hiyo. So make sure unakuwa karibu na mimi katika mitandao ya kijamii Instagram, tunatumia Frado FX pamoja na Black Forex Group, lakini pia katika group la Telegram. Okay, so kupitia huko utapata ofa za kujiunga VIP chatroom, sehemu ambayo utafundishwa, utauliza maswali na it is only for $25. So hiyo ni VIP chatroom, na mwezi huu tayari wameandikishwa watu. Nafasi ambazo nimeziweka kwa ajili ya mtu ambaye atasikiliza video hii ataweza kujiunga pia, lakini ilikuwa mwisho only 15 people. Now you can join if you wish. Baada ya kusikiliza video hii unaweza ukani contact kwenye hiyo email ambayo unaiona hapo chini. So ni mambo gani ambayo unatakiwa uyafahamu kabla hujaanza biashara hii, na pengine wengi walipenda kuyafahamu kabla hawajajiunga? So kitu cha kwanza lazima ufahamu kwamba forex sio rahisi wala sio ngumu, kwa maana ya kwamba usiingie na mindset yako kwamba forex bwana kuna hela bwana. Unamwona jamaa yako labda ana drive Benz, ana drive gari kali, then at the end of the day na unasema I think kumbe inawezekana. So usiingie kwa mindset ya kwamba ni rahisi, kwamba kuna jamaa tayari amekwambia ana mwezi mmoja tayari ana gari. Do you understand? So usiingie na mindset ya hivyo na wala usifuatilie sana vitu vinavyoendelea Instagram, lakini unatakiwa kuchimba zaidi na kufahamu reality. Unaelewana eh? Lakini kitu kingine, usiamini kwamba forex ni ngumu. Kisha ingia na mindset ya kwamba forex ni ngumu, it means hautaweza kuifanya. Kwa sababu ambacho utakuwa unafanya all the time, ukikutana na changamoto yoyote, akili itakwambia kwamba stop, huwezi ukaendelea. So hizo ni mindset ambazo hutakiwi kabisa kuwa nazo. Sasa ni kitu gani ambacho unatakiwa ujue? Unatakiwa ujue kwamba forex ni biashara kama biashara nyingine, ni professional kama professional zingine. Kwa maana hiyo ni sawa na mwanafunzi ambaye anaenda chuo kusomea udaktari, kusomea uanasheria, ualimu. Unakuwa unafahamu kabisa kwamba okay, naenda kukutana na changamoto na lazima nipigane nazo, lakini lengo langu mimi ni kuwa mwalimu au kuwa daktari au kuwa mwanasheria. Kwa maana hiyo lazima ujue lengo lako ni lipi unapoingia kwenye forex, okay? Na lazima ufahamu changamoto zitakuwepo, na lazima ujue hii ni professional. Kwa maana hiyo lazima usome vitabu kama ambavyo mwanasheria anasoma, daktari, lazima ukubaliane na hiyo, kwa sababu forex it is all about knowledge. Kama una knowledge nzuri alafu kawa na proper risk management, at the end of the day lazima utakuwa kwenye sehemu nzuri zaidi. Kitu cha pili ni hakuna utajiri wa DYDX, kwa maana ya kwamba katika dunia hii vitu vyote ambavyo ni legal, ambavyo sio illegal, yani vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia vinafata sheria ya maisha yetu ya kila siku, achana na sheria za kiserikali, I mean maisha yetu ya kila siku, mfumo wetu wa maisha. Hakuna utajiri wa haraka, hakuna biashara ambayo itakutajirisha leo, lakini utajiri wa haraka utakuja pale ambapo wewe utatumia nguvu nyingi zaidi, utakuwa na effort nyingi zaidi kuhakikisha kwamba unafanya kazi then ili uweze kupata kitu fulani. So in forex, as long as una work hard, unasoma vitabu, unajifunza kupitia wenzako, una invest, lazima uinvest kwenye time, lazima uinvest kwenye pesa, kwa sababu kama unataka slope za DYDX ni kwamba wewe everything unachotegemea ni kwamba nitakipata free. Sasa kama una mindset ya hivyo, hautakuja kufanikiwa. I'm telling you, nothing is free. Wanasema there is no free lunch in Africa. Unanielewa eh? Kuna watu watakusaidia kama hizi offers zinazotokea, lakini tatizo tena, swala ambalo mimi nililiona because before niliwahi kufundisha huko nyuma, nilifundishaga bure kabisa, okay, kama miezi 3 nilikuwa nafundisha bure. Lakini sasa unapokuwa unafundisha bure, Waafrika wa Tanzania wengi tunachukulia like kwa nini afundishe bure, Okay? Au pengine amefuria, au pengine ndo anataka wateja. Yaani Waafrika wao wanakuwa na mawazo mengi, wanaanza kukufikiria sasa na vitu vingine ambavyo hata uvifikirii. Unaelewana eh? Ndo tatizo jingine hilo. Na inapokuja swala ulipie, utasikia sasa yeye kama anaingiza $500, kwa nini mimi achukue $40 za kwangu? You understand? Kwa nini achukue $20? Kwa nini achukue kiasi fulani? Hiyo ni mindset ya watu ilivyo. Kwa hiyo ni mindset na lazima ubadiliki. Kama kubadilika uwezi, nadhani jibadilishe. I think labda ujaribu kuibadili forex isiwe hivyo, lakini hamna namna, because you have to invest katika muda, you have to invest in books, you have to invest in your mentors, kwenye watu ambao wanaweza wakakuelekeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kukikwepa. Biashara yoyote inahitaji muda, inahitaji pesa pia, kama ambavyo forex pia ipo na biashara zingine. That's why nakwambia DYDX kwamba ni wale watu ambao wanapenda mtelemko, kwamba yeye anataka kwamba nimeanza forex, basi atamtafuta Frado, atamwambia nifundishe, atamfundisha everything, all kind of strategies. Ngoja nikwambie forex ni kwamba mtu kwa sababu unaenda kufundisha kitu ambacho mtu ndo anakijua, okay? Na hii ndio inawatokea wengi. Anamfuata mtu anamwambia, okay, unafundisha shilingi ngapi? Anafundisha kwa $100. $100 bro kubwa sana, punguza. Anapunguza, anafikia 50, $50. Hajui kwamba anavyopunguza amount anapunguza knowledge ambayo angetakiwa kuipata, because huyo jamaa hawezi akakubali kufundisha everything ambacho mtu mwingine anamfundisha kwa $100. Sisi tunaelewana? Hii pia huwa ina affect. Sasa hii sometimes tena inakuwa misused na some of the forex traders au mentors wenye mawazo ya kwamba anataka sasa amtumie huyu mtu kama source of income kupiga hela, na wengi wanakimbilia huko siku hizi. Yaani akishajua tu chati zile kuziona na waona kwenye group, kwa sababu I see them. Kuna vijana ambao wamejiunga, wamenifuata inbox, niwafundishe, niwaelekeze, tena baada ya siku ngapi anauza signal. Unaelewa? So kuna wengine wanatumia hiyo chance kama sehemu ya kuingizia vipato. That's why unapokuwa unatafuta forex mentor au mtu yote wa kukuelekeza, lazima utafute mtu ambaye tayari ana foundation yake. Unaelewa eh? Anafahamika. Lakini umemkuta tu kwenye group au sehemu ametuma link na wewe umejoin. No, lazima uwe na verification kuverify kwamba he's real. Eh? Je, kweli anajua? Sababu kuna mwingine atakwambia na provide signal, kumbe anachofanya anajiunga group la signal, alafu akitumiwa signal kule na yeye anakutumia wewe huku. Kwa maana hiyo yeye anachofanya analipia hela kidogo then anakuja na dawa. Sasa that is not good, okay? Hiyo sio nzuri kabisa. Ndio maana unasema if you are given any signal without chart analysis, that signal is invalid. Yaani kwamba ukipewa signal yoyote bila kuonyeshwa ile chati kwamba entry kaitoa wapi, tunasemaga hiyo signal ni invalid, hata kama itakuja kuletea faida. Sasa ni kitu gani ambacho utakitumia kuverify kwamba huyu mtu alichoniambia ni kweli? Hakitakuwepo. Unaelewana? And then lazima pia watu wafahamu kwamba in forex market usishangae, kwa sababu kuna mwanamke alinitafuta, yule ni mtu mzima nadhani, ni mtu mzima ya anavyo sound. Kaniuliza, alikuwa anataka tu zile basic training hapo ya mwanzo ambao nafundishaga, not advanced ya FMR strategies ambao ni $50, 100,000. Nikamwambia, akasema 100,000 mtu mmoja au watu wangapi? You see? Lakini ni kitu ambacho ni bei ambayo iko chini in forex market. Sasa shida inakuja kwamba sisi tunataka mteremko, alafu hatutaki kufanya research. Hebu fanya research kwamba forex inafundishwa shilingi ngapi Marekani, wapi, njoo Tanzania. Then utakuja ufahamu kwamba sometimes unavyokuwa unafanya, unavyo argue na mtu, jaribu kufuatilia hicho kitu kabla hujaenda. Unaenda kununua sofa. Fanya research kwanza, huwa zinauzwa shilingi ngapi? Kwa sababu unaweza ukaenda kuuzua 200,000 kumbe ni 100,000. Unaona? So fanya research then nenda sasa. Unaona? Sasa mtu 100,000 anakuambia eti watu wangapi, muda gani? Alafu another thing ni kwamba in forex market sio kwamba when you pay maybe $500 basi ndo na muda uwe mrefu wa kufundishwa. Forex ina some just a few secrets ambazo ukifundishwa, uka practice, ukawa una apply every day, you can succeed. Kwa hiyo in forex unaweza ukawa mtu mzuri tu in trading within 3 days depending na vitu ambavyo umefundishwa. Kwa hiyo kufundishwa mwezi sio ndo kuelewa, tunaelewana?
That's why nawaambiaga sometimes mentorship is better than training as long as tayari una knowledge kidogo ya forex, sababu kwenye mentorship ndivyo ambapo utakuwa unakaziwa vitu fulani. Mistake hii, no, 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 hapo ukiona hutakiwi kufanya ile. In training sisi tunafundisha, hatutajua wewe uovu wako ni upi. Na kibaya zaidi hata kwenye training ni kwamba mtu unampa homework aifanye, lakini hafanyi. Unauliza, hebu uliza swali, haulizi. Unaelewa eh? Sasa hii ni shida, na watu kama mimi wanaona tayari hawapo committed. Yaani yeye anachofikiria sijui anasubiri nini, sijui anachosubiri. Lakini mtu ambaye yupo committed lazima uwe mtu ambaye umechangamka, unauliza maswali. So that is the second part. Another thing ni forex ni professional, sio betting. Hii ni point ambayo pengine nimeisema mara nyingi zaidi kwamba ni kama unavyosomea walimu, unavyosomea anything. Kwa forex ipo hivyo, ni professional na sio betting. Wanaobeti ni wale ambao hawajasoma kabisa, kwa sababu sisi tunavyoingia in the market naangalia kitu kinaitwa entry. Is this my right entry? Je, natakiwa kuingia hapa au muda huu sio sahihi? Na natumia kama leo nilikuwa nafundisha kwenye VIP chat room, nilikuwa nafundisha triple T strategy, TTT strategy, ambao ni one of the strategy ambayo ina entry aina tatu. Entry nzuri kabisa niliweza kuelekeza. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tunasoma, unaelewa? Sio kwamba nimeamua tu eti hapa ndio iwe entry eti nadhani ni hapa, no. Okay? Kitu kingine, forex ni biashara ya kudumu. Watu wengine wanakuwa na wasiwasi kwamba forex itakujaga ina nini duniani. Hapana, duniani itaendelea kuwepo. Sawa? Duniani itaendelea kuwepo because dunia nzima haiwezi kaje ikawa na currency moja. Sawa? Kila nchi na currency yake. Unaelewana? Kwa maana hiyo nchi moja na nchi nyingine lazima kuwe na interaction. Kama Mjapani akitaka kwenda China au Mjapani akitaka kwenda Marekani, Mjapani atakuwa kuconvert zile yen, zile Japanese yen ziende kwenye USD, kwenye dola, ili aweze kununua bidhaa Marekani. Tunaelewana? Kwa maana hiyo tayari ni forex, kwa sababu kauza ile Japanese yen kanunua USD. So that is forex. Forex itaendelea kuwepo online at the same time, kwa sababu hii ya online inaendeshwa na ambayo inatokea katika mazingira yetu ya kila siku. Tunaelewana? Kwa hiyo it will always be there. Lazima ufahamu kitu kingine kwamba forex itakupa pesa, lakini pia itakupotezea pesa. Sasa cha msingi lazima ufahamu kwamba always hatuangalii loss, unaelewa, wala profit, tunaangalia returns, okay? Kama nimeweka dola 200 nikapata loss dola 50, nikapata faida dola 100, maana yake nina faida ya dola 50, unaona? Sasa hii mechanism ya kulose una gain kikubwa zaidi ya ulicholose ndicho ambacho tunaita proper risk management skills. Kama utrade kwa concept hizo, you will always lose money, kwa sababu you cannot be 100% accurate. Na ukweli ni kwamba sometime unaweza ukakuta kwamba kwenye order 10 umepata order 8, umekosa 2, lakini hizo 2 loss yake ni kubwa kuliko hata hizo 8, kwa sababu pengine ulikuwa ufuati risk management skills, unaweka tu, yani huna limitation ya kwamba mimi nikiweka stop loss basi isizidi labda pips 30. Kwa hiyo nikikuta order au trade imezidi pips 30 stop loss siwezi nikaitrade. Unaona sasa? So that is how tunatakiwa kufanya trading. Kama hatufanyi hivyo inakuwa ngumu sana kuingia kwenye faida. So lazima ujue kwamba itakupa pesa as long as you are una knowledge ya kutosha, lakini kwa sababu mwanzoni watu kisha jua jua kidogo tunaanza na lile account. Always mwanzoni watu tunaunguza unguza account. Lakini mtu ambaye kidogo ana control emotion zake kwamba okay, nitaanza nikiiva, ngoja nicheze na hii live cent account au hii demo, then mpaka ufike muda fulani ambao ni sahihi ndo nianze kuifanya. Sasa watu wengi watu tunashindwa, na mimi nilikuwepo pia sababu nilipoteza mwanzoni. Forex haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Kuna watu wananiuliza sasa ni nani anaiendesha? Je, jamaa wakibadilisha? Ngoja nikwambie. Kuna mwaka ambao Warren Buffett, mmoja wa watu wakubwa sana ambaye pia ana share yake kubwa tu Coca-Cola na makampuni mengine, aliwahi kuweka dola bilioni 2, okay? Kubuy, okay? Unajua ile unajua soko linaendeshwa na buyers na sellers. Yaani kama wanaonunua wakiwa na nguvu sana, soko linaenda juu. Wanaouza wakiwa na nguvu sana, soko linaenda chini. Sasa huyu jamaa alibuy akitegemea kwamba hiyo dola bilioni 2 itakuwa na nguvu kiasi kwamba atawapush hata wengine waweze kwenda juu. Kilichotokea, what happened? Alipata hasara ya dola bilioni 2. Hiyo ilikuwa ni hasara kubwa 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 sana kutokea kwake. Sisi tunaelewana kipindi hicho, lakini hakukata tamaa, aliendelea. So huyu ni mmoja wa watu ambaye yupo kwenye stock market anafanya forex. So lazima ufahamu kumbe sasa, kumbe hata Jeff Bezos leo akisema eti anunue ili soko lipande lishuke, anaweza akazidiwa na akapata hasara, na hamna mtu ambaye atarudiaga hilo kosa ambalo alifanya Buffett, kwa sababu that is the biggest risk. Naelewana eh? Ni riski kubwa sana ambayo hata Jeff Bezos tajiri wa kwanza sasa hivi au Bill Gates kusema wafanye hawezi, because anafahamu kwamba hii haiendeshwi na mtu mmoja. Unaelewa? Yaani lazima wazidi wote wale sellers kama wewe umebuy. Sasa unakuta sellers hao kuna mabenki makubwa, kuna institution kubwa. So kuzizidi sio leo, kwa sababu wale ndo wameshikilia. Unakuta Jeff Bezos pesa zake kaziweka labda Barclays, unaona? Au benki nyingine kubwa duniani. Kwa maana hizo benki sasa zinatumiaga hizo pesa kuzitrade, ndio maana inakuwa kwenye soko. Kwa maana yeye akisema leo ni trade kwa pesa hii, pesa alionayo ni ngumu sana kuwazidi hawa bujuazia au unaitwa inner trader, inner circle traders, okay? Ni ngumu sana eh? Ni ngumu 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 sana, lakini lazima ujue kuwa kuna mechanism ya market makers sometimes wana force kubuy, lakini sio mtu mmoja, naelewana. Kwa hiyo lazima labda wakubaliane watu 20, lakini sasa hizo ni trap. Market makers wanafahamika the way wanavyofanya kazi, wana system yao. That's why kuna strategy inaitwa market makers method strategy ambayo inakwambia sasa kwamba asubuhi kwenye Asian session kuna consolidation ya muda fulani, ili kujua kuna reverse, kuna nini, anavyofanya hunting. Kwa hiyo everything is possible in forex as long as una knowledge ya kutosha, unaweza ukacheza nayo kushoto na kulia. So kitu kingine ni kwamba forex ya Instagram na real forex ni vitu viwili tofauti. Usiamini sana kwenye zile picha unazoziona screenshot imetumwa, mtu kaingiza dola 10,000. Okay? Don't believe them 100% as long as mtu yule unaona real katika maisha yake. Tunaelewana eh? Lakini usiamini kwenye hivyo vitu na wewe kwamba nitaweza na mimi. Okay, it is possible utaweza, lakini jiulize huyo mtu aliinvest kiasi gani, kasoma kiasi gani mpaka kafikia hapo. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho lazima ufahamu kwamba usiamini ambacho mwenzio kakiweza na wewe utakiweza, au ambacho mwenzio kashindwa na wewe utakishindwa. No risk management, no massive profits. Nimeshasema. Okay. Forex is not a one day process. Lazima ufahamu watu wamepoteza pesa zao nyingi tu kabla wajawa maguru. Lazima ufahamu watu wamepotezewa muda, wametukanwa wengine. Na kumbuka watu ambao wanaanzaanza especially kama hapa Tanzania kipindi hicho hakukuwa na traders wengi hapa, maana yake sometimes unamtafuta mtu online anakuibia hela, kumbe ni scammer. Tunaelewana eh? Kwa lazima ujue it is not a one day process. Usiamini kwamba ukifundishwa baada ya wiki wewe umeiva, kwa sababu umefundishwa na mtu ambaye unajua anajua, basi kwa sababu yeye ndo kakufundisha basi utakuwa umeiva, kwamba kanifundisha mimi Sir Jeff maybe eh? Kwa hiyo kwa sababu kanifundisha Sir Jeff mimi najua, sababu yeye pia anaingiza. No, no, no. Kama ukifundishwa usipo apply what you have been taught, hiyo itakuwa kazi bure. Lazima ukae na chati ucheze nazo ufahamu kwamba okay, kumbe hii system inafanya hivyo. Anza sasa kugundua na wewe vitu vingine, na kama ukiwa very creative utakuta hata aliyekufundisha unamzidi. Lakini sasa sisi tunataka tunaamini kilichofundishwa ndio mwisho, tunafunika, which is not true.